Na tukisonga mbele ni kwamba huku serikali ikitarajiwa kuzindua rasmi mfumo mpya wa bima ya afya tarehe 1 Oktoba mwaka huu, wakazi wa eneo bunge la Sirisia kaunti ya Bungoma wamehimizwa kujisajili kwenye mfumo huo ili kuwawezesha kupokea matibabu ya gharama nafuu. Mwanahabari wetu Makoha Mamai na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza afisini mwake mjini Sirisia, naibu kamishna wa Bungoma Magharibi Abdi Fati Mahamud amedokeza kuwa tayari afisi yake imekuwa mbioni kuwahamasisha wakazi kuhusu mfumo huo mpya, huku akiwataka wananchi kujisajili kwenye mfumo huo ambao utawezesha kupokea huduma bora za afya.
Unajua kwamba tarehe 1 tutakuwa na mambo ya registration, tutakuwa na launch ya Social Health Insurance katika taifa letu. Sisi kama Sirisia tumeshaanza hiyo exercise ya kuwasajili wananchi, na tungependa kuwahimiza wananchi, tafadhali mjisajili katika SHIF, na mnaweza tumia masimu zenu za rununu *147#, nitarudia tena *147#, na ufuate maagizo vile itakwambia. Itahitaji ID namba yako, utapatia, utajiwekea PIN yako na itakupatia maelezo mengi, ili kesho hii nafasi iusaidie sisi wananchi kuhakikisha kwamba tunapata huduma ya afya ambaye itashughulikia universal health coverage ya kila mwananchi.
Aidha, Mahmud amesema mfumo huo mpya utawasaidia wananchi kupokea matibabu kwa gharama nafuu, hasa dhidi ya magonjwa sugu kama vile saratani.
Bila afya hakuna maendeleo. So pia itakuja kusaidia mwananchi haswa ugonjwa kama kansa, ugonjwa kama diabetes, ugonjwa kama pressure, hizo zote serikali itakuhudumia bure. Serikali inataka kuhakikisha kwamba hela ambazo wananchi wamehangaika kufanya harambee, kama sasa harambee wananchi wanaweza uza mashamba, wanauza mang'ombe ili kwenda kulipiza wagonjwa, haswa ugonjwa kama kansa. Hiyo yote itashughulikiwa na serikali kuanzia sasa.
Amewataka wakazi wa eneo la Namwela kujitokeza na stakabadhi muhimu zitakazowezesha kuwasajili wanao kupokea vyeti vya kuzaliwa siku ya Jumatatu, huku akiwatahadharisha maafisa wa serikali dhidi ya kujihusisha na visa vya ufisadi wakati wa zoezi hilo.
Tarehe 30 mwezi huu Monday, tutakuwa na sherehe pale Namwela ambaye inahusika na mambo ya huduma mashinani. Katika hiyo sherehe, officers wa serikali watakuja kushughulikia wananchi mambo ya birth certificates. Tunahimiza kwamba wazazi wakuja wajitokeze na wakuwe tayari na shilingi 550, hiyo ni ada ya serikali, ili wahudumiwe watoto wapate birth certificates na pia watu wazima. Pili, services kama ya Kenya Revenue Authority ambayo itakuwa ya bure, kupata PIN na kujua mambo ya status ya KRA yako itakuwa bure. Police clearance certificates ukitaka utapata na shilingi 1,050 utajazia pale. Uwezo Fund ada itakuwa bure. Registration ya groups ya wamama na vijana itakuwa bure. Watu ambao ni wa pension pia wakuje, huduma yao itakuwa bure. Na pia mambo ya Higher Education Loan Board, vijana wa universities pia na mashule colleges wakuje, watahudumia kwa bure. Sisi tutakuwa pale kuhakikisha kwamba hiyo exercise inatekelezwa vizuri, na tungependa kuhimiza wananchi, tafadhalini mtokeze kwa wingi ili tuhakikisha kwamba hii huduma inaletwa karibu na nyinyi, na serikali inataka sana kuleta huduma karibu na wananchi ili watu wapate services.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.